Nilikuwa nimeenda kuchukua nanili supu. Nilivyoenda kuchukua supu, kwanza mara ya kwanza nimeshuka na toyo pale vile kwenye ile duka hapo juu. Nimeenda kutoa hela nikaja ili nimlipe bodaboda hela yake. Nikashuka hapo nikakuta vijana wamekaa. Kuna mkaka mmoja kaniambiaje, dada mambo poa, mbona unapita tu hivi hivi? Nikawapa 5. Wakati natoka hapo huyo kaka mmoja kaniambia, huyo mkaka kanishika, huyo huyo alioniambia, mimi sijui jina lake.
Bolo.
Sio huyo Bolo mwingine, huyo ambao alisalimia mara ya kwanza. Akaniambiaje, mbona sasa unaenda? Nikamwambia bana mimi nachelewa. Sijajibu hata vibaya. Nikaingia ndani. Sasa nikasemaje, ngoja nikachukue supu. Nikawa na mkaka mmoja hivi nilienda naye kuchukua supu. Tumefika pale akaanza tena kunishika, ananiambia, ananitukana. Afu ananiambia unaringa sijui ni nini. Yaani mimi simfahamu wala sijai kumuona. Aya, mimi nikanyamaza sijaongea. Tukaenda tukachukua vitu vyetu tulivyoenda kuchukua, tunarudi hivi ndo akanishika, akanivutia kule mtaroni. Ananiambiaje? Ananivutia mtaroni, ananiambiaje? Twende huku nikakwambie kitu, twende. Mimi nikamwambia unaniambia nini? Ushaelewa? Ndo akaanza kunipiga sasa. Kuna kaka alikuwa hapo akaanza kunitetea. Yaani yeye anatukana kila mtu aeleweki. Yaani mimi nia yake labda alikuwa anataka kunibaka, maana alivyoniburuza, si unaona alama huku hivi na mkononi huku nimechuruzika, akanidondosha pale vile ananiburuta ananipiga.
Alikuwa peke yake?
Yaani watu walikuwa hapo wengi, lakini yeye ndo aliofanya hicho kitendo. Sijui anamuogopa kwa sababu ya vitu vyake anavyofanya. Bado hajakamatwa ndo anatafutwa. Ugomvi nao wala sina mazoea nao. Yaani mimi niko tu kivyangu vyangu na ndugu zangu huko, lakini wao siwajui. Yaani mimi nikipita napata pale nimeshukia kwa sababu tu ya kutoa hela M-Pesa, ndio ikatokea hivyo.
Kuna kijana alifanya vurugu mchana, akataka kumchoma nani kisu mtoto wa yule mama yule pale, yule kijana yule, wakaondoka. Walivyoondoka mtendaji, baada ya vurugu zile zimetokea, tukaamulia, wakaondoka wale vijana. Walivyoondoka mtendaji akaja akazungumza na huko ndani, mara vijana wamejaa pale. Vijana kujaa, wakamuita mtendaji. Walivyomuita mtendaji, mtendaji akawa anazungumza nao, kuna nini jamani? Wale vijana kitu walichofanya, sungusungu mmoja ana silaha anaichomoa. Yule kijana akachukua ile silaha akaingia na mtendaji huko chochoroni, anataka amemshika mtendaji, kisu kiko hivi.
Nataka kumchoma mtendaji.
Kama sio wamama kupiga kelele, mtendaji leo angekuwa wapi? Ndio maana nasema sungusungu wote wamemkimbia, amebakia peke yake.
Mtendaji baki peke yake.
Wamama wamebaki kupiga kelele. Wamama ndio tunamuomba, jamani jamani, mwacheni mtendaji. Lakini leo mtendaji angepoteza maisha.
Oh, asante.
Kwa kweli matukio yanaumiza sana roho kwa kuona watoto wetu wanafanya matukio ambayo sio. Na wengine walikuwa na miba, wengine walikuwa wanampiga sungusungu mmoja, sijui huko katika hali gani, hatufahamu.
Na huyu binti kuna alipigwa pia.
Huyu binti mimi nilikuwa sipo saa hizo, lakini nililoliona ni mchana huu kuhusu mtendaji. Mtendaji wa mama tulifanya kupiga kelele ndo akaachiwa. Uchochoro alikuwa ameshaingizwa uchochoroni. Na alikuwa ameshaingizwa uchochoroni, na maana yani kule uchochoroni angefanyiwa kitu chochote kama sio wa mama alikuwepo. Kama ingekuwa usiku ndio tusingekuwa na mtendaji.
Prosper Msofe ni diwani wa kata ya Daraja Mbili, kata ambayo siku zote nimekuwa nikisema ni matukio makubwa, matukio ya ukabaji, upikaji na watu kuibiwa, kukatwa visu na kunyang'anywa simu. Leo Jumapili tarehe 2, wakati watu wametoka kanisani mchana, kuna binti ambaye alikuwa anakaa nyumba jirani, wapangaji wetu wa kwenye kata yangu, akawa anaenda kununua vitu sokoni, lakini kijana mmoja anaitwa Bolo akamkamata kwa lengo la kutaka kumbaka. Kwa hiyo pakatokea vurugu na fujo kidogo pale, ikatokea watu vijana wengine wakamwokoa yule binti akaweza kuingia ndani. Lakini bado hakukoma, akaenda kuchukua silaha, kisu, akaja na kisu pamoja na vijana wengine kama 15. Wakati mtendaji akawa amefika. Kwa hiyo akawa anataka na yeye kumchoma mtendaji kisu. Lakini mbaya zaidi, mama mmoja alikuwa jirani na mtendaji akawa anambia jamani, anawaambia wale askari, sogeeni mtendaji achomwe. Mama bana tumeshamshika sasa hivi yuko chini ya ulinzi wa polisi. Kwa hiyo wananchi hawatoi ushirikiano mzuri kwa sababu huyu mama wanahusika na undugu na hao wahalifu, wanawasaidia kuhifadhi siri za wahalifu hao. Kwa hiyo kijana anaitwa Bolo, na siku nyingi nimemtangaza na kwenye mikutano, hata kanisani nimepeleka majina, hata askari wanamjua. Ni kijana mkorofi, mtundu ambaye anajaribu kufanya ubakaji na unyang'anyi kwenye eneo langu. Lakini hata hivyo nimepiga simu polisi.
Ilikuwa wakati huo kapigwa simu polisi. Mara ya kwanza akaja polisi Land Rover ya kijani ina askari wawili. Askari wawili tukamwambia tuingie sasa mtaani tukawatafuta hao vijana waliofanya tukio, wakasema hauwezi kuingia kwa sababu askari wako wawili. Ikaja tena gari ya pili, gari ya pili na yenyewe ina askari wawili. Wakasema vile vile hauwezi wakaingia ndani kwa sababu ya uchache wao, wanahofia. Eneo ambalo mimi natembea kila siku kuwasaka watu, lakini askari walikuwa wanahofia kuingia. Nikampigia DC Felician. DC akatuma gari nyingine ya tatu. Wakaja na askari ambao walikuwa wametosha, ndio tukaweza kuingia mtaani kuendelea kuwasakanya hao watu. Tumepata baadhi yao walikuwa wanasaidiana kwenye tukio hilo, lakini Bolo mwenyewe hatujamshika, ambaye kimsingi ndio muhusika mkuu wa ubakaji na uharibifu wote wa kata Daraja Mbili. Kwa hiyo wito wangu kwa wananchi wa Daraja Mbili, popote utakapomuona Bolo, tafadhali tusaidiane, kwa sababu leo amemfanyia binti huyu, kesho atamfanyia mwanao na kesho kutwa atakufanyia wewe mwenyewe. Huyo sio mtu, ni mnyama. Kwa hiyo tunapaswa kushirikiana kwa pamoja kudhibiti hali hiyo, kwa maana ya kuwakamata wote, yeye na wenzake wote. Kuna kundi la watu 15 ambao walimvamia mtendaji. Kwa hiyo tunatafuta wote mmoja mmoja tuweze kuwakamata na kuwafikisha kwenye vyombo vya sheria, au wananchi wenyewe watajua nini watafanya. Kabisa, na nishawahi kuripoti tena, na hiyo nilimwambia mpaka RPC, mpaka mkuu wa mkoa kwamba mtendaji wangu alipigwa mawe akakimbizwa, akaokolewa na vijana wengine walikuwa na raia mwema wenye nia na wanataka usalama, akaokolewa. Na si mara ya pili, mara mbili mtendaji mwingine ashapigwa, alitoa Mwang'ombe. Leo mtendaji wangu mpya amekuja, anajitahidi sana kufanya kazi, lakini leo tena wamevamia na wewe kutaka kumpiga. Kwa hiyo mpaka nilipotoka mimi kafika kwenye eneo la tukio, tayari matukio yalikuwa yameshafanyika. Kwa hiyo mimi natoa rai kwa polisi, natoa rai kwa wananchi, natoa rai kwa uongozi wa mkoa, tusaidiane. Daraja Mbili inapaswa kuwa special zone ya polisi kuwepo kwa ajili ya kudhibiti hali ya uhalifu. Hilo ni tatizo kubwa sana, lakini zaidi ya hilo tulikuwa na kituo cha Unga Limited, kituo cha polisi Unga Limited, kituo cha jirani. Lakini leo waliokuwa wanasaidia kwenye kile kituo ni mgambo, kwa sababu askari hawatoshi. Lakini leo askari wote wameondolewa, ambaye mgambo asionekane kwenye eneo la kituo. Kwa hiyo tumefika pale, polisi yuko counter na OCS, polisi wawili, gari zote zimekuja tatu na polisi wawili wawili, na kituo kina polisi wawili, na vijana walikuwa 15 na sisi tulikuwa na vijana wetu. Kwa hiyo hata polisi wenyewe wa kituoni pale hawana cha kufanya kwa sababu wako wachache, hakuna support kabisa. Na wanapojua kwamba hakuna polisi, wanajua wananchi wako wachache, nisipotokea mimi wanaendelea kuwataki mgambo wa askari wangu wa sungusungu. Daraja Mbili ile ni kundi la watu kama 15 kama nilivyokwisha kusema, ni watu 15. Kwa hiyo tunajaribu kuwasaka kwa kila namna, lakini pia tunahitaji sana ushirikiano wa wananchi. Lakini pia jeshi la polisi lijue ni special zone kwao. Ukienda Kaloleni katikati ya mji huko hakuna shida, uhalifu wote uko hapa, mipango yote ya uhalifu inafanyika, bangi huku, bakaji huku, wizi huku, na wanaiba huko maeneo mengine, wanakimbia kujificha huku. Kwa hiyo niombe tusaidiane kuondoa watu hawa kwenye eneo hili. Kwa kweli ameumizwa kwenye jicho, na sikio nimeshazungumza naye na yeye kidogo anaendelea vizuri, nafuu kidogo baada ya kupata matibabu, lakini kwa kweli hali ni mbaya. Na ni watu walikuwepo na ilikuwa mchana. Kumbuka tukio limefanyika mchana, jua linawaka. Nadhani saa 7 saa 8 mchana kabisa. Tukio hilo linafanyika mbele ya watu wanapita katikati ya mtu huyu anajiamini kiasi gani. Kwa hiyo ni uhalifu ambao uliopitia na inauma moyoni kwa mtu yote, kiongozi yote anapata uchungu wananchi wake wanapoteseka. Nakuja kuongoza walemavu kwa sababu huyo kavunjwa jicho, katoa mkono, kwa hiyo nakuwa diwani wa walemavu ambao siwezi kukubali. Sahihi kabisa. Kinachofanyika hapa, kama wameweza kuingia mpaka ndani baada ya kufanya tukio, waliingia kufanya fujo mpaka ndani wakiwa wamebeba visu na mapanga, na wakaendelea kutaka kumwataki mtendaji. Sasa kama wamemshindwa kumtaka, wanataka kumtaki mtendaji, mama mwenyewe atafanywaje? Au familia itafanywa nini? Kwa hiyo natoa rai tuweke utaratibu wa leo wa kufanya ulinzi kwenye nyumba hii na siku zijazo mpaka tutakapomtia mikononi wanaohusika hawa, ili wao tuweze kuishi kwa amani.
Na huyu bwana jirani na hapa.
Of course ni mtu wa mtaani, ni watoto hapa mtaani, sio mtu wa mbali, ni mtu wa mtaani hapa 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 Jamhuri, na mtaa mbovu kuliko wote ni Jamhuri. Ilitokea binti mmoja hapa aliwahi kupigwa na mume wake akaumizwa, na ikatangazwa vyombo vya habari, akaja mkuu wa mkoa na akaja RPC akiwa na OCD. Niliwaeleza kwamba tuna hali mbaya sana ya uhalifu, watu wanauawa, wanakatwa. OCD alisikia, RPC alisikia, na mkuu wa mkoa alitoa maelekezo kwamba ili eneo lifanyiwe special operation. Hilo jambo halijafanyika, lakini tukio la leo linaendelea kutokea. Tumempigia RPC simu, tena ikampigia RPC simu, RPC ashike simu, OCD tumempigia hapigi simu, mpaka tumempigia DSO na mkuu wa wilaya ndio wakasaidia hilo zoezi kufanyika. Kwa hiyo OCD hatana msaada wowote kwetu kimsingi. OCD wala OCCID hawana msaada wowote, na RPC lishawahi kumpigia pia simu kamueleza tukio hilo, na wanajua wale daraja mbili hakuna hatua zinazochukuliwa.
OCD aliyekuwepo mwanzoni hapa ambaye sasa nadhani RPC Tanga alikuwa anatusaidia sana kijana yule. Alisaidia sana usalama daraja mbili. Lakini siku zinavyoenda tangu amekuja OCD mpya na RPC hali ni mbaya zaidi ya ilivyokuwa awali. Namuomba IGP kama atanisikia. Mimi naitwa Prosper Msofe, diwani wa daraja mbili. Ni diwani mwenye kata ya mateso, kata ya watu maskini wanaoonewa sana, wanaonewa sana. Lakini sipati msaada kwa jeshi la polisi. Leo ziko gari tatu pale, kama mtaenda picha mtaziona. Ziko gari tatu za polisi zina askari sita. Askari sita hao wenyewe walikuja wawili mara ya kwanza wanaogopa kuingia mtaani na sisi. Mimi naingia na askari wangu, lakini askari wenyewe wanaogopa kuingia ndani. Wakaja gari ya pili askari wawili, gari ya tatu, na hiyo baada ya kupiga simu kwa mkuu wa wilaya. Kwa hiyo mimi nalia sana na kuomba OCD ujaribu kutukiza RPC IGP tusaidie. Tumepewa askari kata ni zaidi ya miezi miwili hajaripoti kituoni. Hatumuoni askari kata. Aliyekuwepo ameenda masomoni, hatuna askari kata. Kwa hiyo maisha tunayoishi ni magumu na ya mateso, inatia uchungu sana sana sana. Kwa kweli naomba hata viongozi wa Chama cha Mapinduzi msikie kilio cha watu wa daraja mbili.
Kwa jina naitwa Rose Stanley, ni mama mwenye boma hii. Nilivyokuwa ndani naendelea na shughuli zangu, nimesikia yani makelele nje. Baada kusikia kelele nje, nikatoka nje getini, nimekuta watu wamejaa, akawa mimi sijaelewa kinachoendelea. Baada kupeleleza kinachoendelea, nimekuja kujua kwamba kuna kijana anaishi hapa mtaani, kijana ambaye anaishi hapa mtaani. Huyu kijana anaitwa Bolo. Sasa mimi nimeshindwa kuelewa kijana ambayo sisi tunaishi naye vizuri, tuna hapa hapa nyumbani. Maana sasa mimi baada kufuatilia nimesikia alimpiga binti ambaye yani huyu binti alikuwa ni mgeni. Anakuja kwa rafiki yake kwenye boma yangu. Sasa baada ya kufuatilia nimesikia alimpiga huyu binti. Baada kusikia tu ilibidi nimtafute huyu msichana nikamuuliza imekuwaje, akasema huyu kijana amenipiga, kwa nini hakupige? Akasema mimi sijui. Akawa sisi tunajiuliza kwa nini hakupige. Kabla hatujamaliza hayo, nashangaa tena kijana wangu anatoka yani huku juu na rafiki yake. Kijana huyu huyu alimpiga binti tena, akamshika rafiki yake na mtoto wangu kabisa wa kumzaa, anaitwa Collins. Alivyomshika yani huyu rafiki yake na kijana wangu anamvuta tena anampeleka machochoroni. Sasa kijana wangu akamwambia unamvutia nini huyu chali, unamjua huyu chali? Akasema wewe niachie huyu. Akasema ndio hapa niachie kwanza niende naye hivi. Akasema sasa uende naye wapi? Ase una shida gani wewe chali, una matatizo gani? Akasema niachie tu. Sasa ilibidi kijana wangu sasa amtetee huyu rafiki yake, akamvuta rafiki yake akamrudisha nyuma yake. Hivi sasa huyu Bolo huyu akamwambiaje, utanifanya nini? Subiri. Sasa ilibidi sasa yani huyu kijana wangu akamshika rafiki yake akaja naye yani huku nyumbani. Alivyokuja naye huku nyumbani, yani mimi nimeingia ndani kutoka tu nimefuata mtoto wangu, ambia mtoto wangu nini shida na huyu kijana huyu Bolo mnagombana? Akasema maza mimi simjui, mimi Bolo sijamtukana, mimi sina ugomvi naye. Nikasema ni nini shida? Ghafla nageuka getini hivi, nimemwona Bolo anakuja na visu na machupa, yani anakuja na zana. Nikamwambia huyu kijana nataka nini Bolo? Akasema mimi na mimi nataka nikamfanyizia hawa vijana. Akasema nini? Kumuona kwenye kiuno nimemuona na visu virefu. Yani anakuja sijui ni kuwachoma ni watoto wangu hivi visu. Ilibidi sasa mimi nikamwambia Bolo acha kupigana, acha. Nikamtuliza akasema twende huku nje, ni nini shida Bolo? Akasema hamna, vijana wako najisikia sana, nataka niwaonyeshe. Yani mimi nataka niwaonyeshe. Wasiponizika labda yani wasiponizika mimi nitawazika. Sasa akawa ina narudi anachukua visu, yani anataka kwa nguvu, yani hamchomi watoto wangu na vijana wangu visu. Ilibidi tulimtuliza hapa nje sana. Nikamwambia sasa nini shida? Hebu niambie tatizo nini? Hasemi ni nini shida. Ilibidi sasa vijana wakaingilia kati. Akamwambia ni nini shida? Acha ugomvi, wewe bora acha ugomvi. Sasa yani na akasema yani baada anasisitiza nitawatafuta.
Asema nitawatafuta watoto wako, yani taonyesha. Ni vitisho, anatutishia. Kwa hiyo sasa mimi nimesema kutokana na hiyo serikali ilibidi achukue mkondo wake, yani angalau ni watoto wangu wawe na usalama, kwa sababu ni watoto wangu wanatishiwa sasa ni maisha. Ifikirie yani mtu anaingia kwenye geti lako kabisa na hiyo zana ya kupigana na hiyo visu ni kabisa. Sasa hiyo ni hatari, maana huyu ni mtu mzuri kweli, anatoka kule kwa anaingia kabisa kwenye geti langu. Anajiamini nini? Anajiamini nini jamani? Kwa hiyo mimi nimeona hivi hii kitu na bado yani ametisha akasema nitatafuta tu. Kwa hiyo ina maana bado tatizo ipo, haijaisha. Kwa hiyo naomba serikali iingilie kati, watusaidie jamani, ili usalama kwa watoto. Sasa mimi mwenyewe hapa nimeshaogopa.
Sasa kilichotokea leo Jumapili nikiwa ofisini nikapigiwa simu kutoka hapa kwenda ofisini ni almost zaidi haizidi mita 100. Ni chini ya mita 100. Sasa kilichotokea nikapigiwa simu na mmoja kati ya watoto wa familia hii, bwana, kuna changamoto hapa na kuna vurugu, naomba uwahi kwa sababu huyu bwana anatumia silaha za jadi. Basi mimi nilikuwa pale ofisini na polisi jamii wangu, nikamwambia basi kuna tatizo hapa, hebu naombeni twende tukasaidie hii hali. Tukawa tumeondoka pale. Tumefika hapa kwenye hii familia, kwenye hii boma. Baada ya kufika nikapata sasa kipindi napata briefing kutoka kwa mama mwenye nyumba ambaye ametoka kuzungumza hivi sasa. Akaniambia chanzo cha huu mgogoro ni nini, kwamba binti yake alikuwa na walikuwa wanataka kumbaka vijana na wakamtaja kijana mmoja anaitwa Boro, ambaye kijana huyu kiukweli anatusumbua na imekuwa ni kero, na mwenzake mmoja ambaye ametoka kuuawa hivi karibuni, alichomwa moto na raia wenye hasira kali. Sasa kilichotokea, wakanitajia mtu huyu kwamba ndiye aliyeingia hapa akiwa na silaha za jadi kufanya vurugu, lakini zaidi chanzo cha yote alitaka kumbaka binti wa familia hii. Basi mimi nikazungumza na huyu mama pamoja na vijana baadhi waliokuwepo hapa, nikawaambia endapo ataonekana tena, sisi tuko ofisini na kinachotakiwa kufanyika tuchukue hatua kali za kisheria. Nikawasiliana na OCS wangu ambaye tunamtumia kutoka kituo chetu cha polisi cha Unga Limited. Nikamwambia kuna 1 2 3, akasema basi nakuja muda mchache. Lakini baada ya kuwa na mimi tukiwa hapa tukasikia pikipiki hapa getini. Vijana wangu wakawa wametoka kuchungulia ni kitu gani kinaendelea. Baada ya kuchungulia, kijana mmoja aliyekuwa na ile pikipiki akakimbia. Tukashtuka ni kitu gani, lakini moja kwa moja sisi tulipofuatilia tukapata taarifa kwamba ni mmoja ni jamaa wa karibu wa yule kijana aliyetoka kufanya vurugu hapa ambaye ni Boro. Sasa mimi nikasema turudi ofisini. Kipindi tunarudi ofisini, mita chache kutoka hapa tukavamiwa na kundi la vijana wasiopungua 15 wakiwa na silaha za jadi na zaidi wanataka kunijeruhi mimi, na walikuwa wameshadhamiria kunidhuru. Sasa bahati njema mmoja kati ya watoto wa familia hii ndiye aliyeniokoa mimi. Tayari wakawa wamewateka vijana wangu, wakawanyang'anya silaha walizokuwa nazo, wakawajeruhi. Mmoja wapo amemjeruhi kijana wangu, na mimi kipindi sasa wananivuta yule kijana, kijana mmoja wapo wa familia akamwambia acha upumbavu. Yule kijana akawa ana complain, ana blame. Huyo kijana anaitwa Zabu, ni rafiki yake na huyo Boro na wenzake kama lile genge walilokuwepo nalo. Baada ya hapo vijana wale mimi nikawa nimetoka nimerudi ofisini, ndipo nikawasiliana sasa na OCCID kwa ajili sasa ya kuleta nguvu kuendeleza hiyo operation na zaidi ku rescue hii situation iliyokuwa inataka kujili na ambayo tayari imeshaleta madhara kwa kiasi fulani. Yes, walitaka kuniua mimi. Na hii si mara ya kwanza kumjeruhi mtendaji wa kata. Hii ni mara ya tatu. Kwa maana hii ya kwangu mimi ni mara ya tatu. Mtendaji ambaye aliniachia ofisi walitaka kumzuru, walimzuru, walimpiga hapa mtoni, lakini katika kipindi cha mwendelezo wa operation hii. Kwa hiyo hapa kwetu pamekuwa na changamoto, na si vijana wengi ambao wanafanya haya matukio, ni vijana hao wana magenge yao, Na wamekuwa ni wahalifu sugu kwa kweli, na hii mwendelezo wa hizo wa haya matukio wameendelea nayo kwa kipindi kirefu, na kwa kipindi cha zaidi siku 90 ambazo tunaendelea na operesheni, pamoja na hatua ambayo tumefikia kama kata, kupungua kwa hali ya matukio kutoka mwezi wa 5 kurudi nyuma mpaka kufikia sasa pana afadhali, kwa sababu mwanzo matukio kama haya kukabwa, kubakwa ilikuwa ni hadharani, lakini sasa hivi angalau uporaji uliokuwa unaendelea kipindi hicho umepungua kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo tunajivunia kuwepo kwa hayo mafanikio, lakini bado changamoto tunayo, na changamoto inayotoka ni kutoka kwa haya haya majina ya watu wawili wana magenge yao nyuma yake. Lakini ndio sasa kikubwa sana, kuna mmoja kati ya wananchi waliokuwepo hapa ni mama, alitushangaza kwa kweli, kwa sababu kwa masikio yetu, kwa macho yetu tumemuona akihamasisha, akiwaambia wale vijana kwamba mvuteni uchochole mtendaji mumchome visu. Kwa hiyo baada ya kusikia kauli hiyo, na tayari lakini tumeshamshikilia mama huyo, baada ya kuwa tumesikia kauli hiyo, na sisi tuliendelea kuchukua hatua zetu za kisheria kuviarifu vyombo vya usalama ambavyo tayari mpaka sasa tuko doria, tunao askari wa kutosha. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya pamoja na wasaidizi wake, ofisi yote ya kamati ya ulinzi na usalama.
Wewe unafanya nini bwana? Baada ya hapo sasa hivi akawa ile mzee Burukushani akakimbia nafikiri kwenda kuchukua kisu.
Kurefusha.
Wakati huo nikamwambia huyu ingia huku ndani.
Nazana.
Nilikuwa nimesema sasa hapo namsubiri. Ila walipokuja sasa mama na yeye akawepo hapo, ikawa ugomvi kama akawa amekuja na kisu
Ulipokuja sasa
Walirudi tena na kisu wale.
mpaka
yeah, amekuja kabisa, ameingia sasa, amekuja na zana sasa kutosha sana.
kuja mpaka huku.
Yaani anashambulia vijana wangu. Akasema vijana wako najisikia, sio kitu gani kama hajasikia sasa wewe mwenyewe ujisikie.
Mheshimiwa, hebu tueleze kabla ile.
Wamekukosea nini? Unajua baba alipompiga binti alikuwa anatafuta aongee. Wewe alipompiga alafu akapita, wewe ukapita zako tu.
Mimi nikawa namwangalia sasa, nilikuwa sasa nije huku kuangalia huyu imekuwaje, kaanza kumshika huyu, ikabidi sasa niingilie hilo swala.
Alikuwa anamtafuta ili aongee. Akaona binti alivyo react akamtafuta, yani nia yake kwa watoto wangu, azuru watoto wangu hawa wawili, achome visu. Na akasema
Unajua wakikaa hapo nje wanatuona tunatoka huko kwenye geti, hatuna mambo na watu, wanaona hawa machali wanakaaga huku ndani hawa.
yani wanajisikia wako smart. Yani wanajisikia ile roho ya baba ni vitu.
Hawa machali ni vipi hawa, ngoja tuwazingue. Ndio hicho kitu.